Yangu. Mimi naangalia na nafuatilia vitu vyote vya Ambwene Online. Keep it up.
E bwana, bango ni kubwa sana na hizi ni high filter za mastori. E bwana, kesho ni tarehe 27. Tanzania itakwenda kucheka kupagawa kabisa na Mpoki. Niko na mchizi hapa ambaye ata perform kwenye stage. Mwanangu anakuaje?
Oa fresh ni aje?
Unyama.
Unyama sana.
Watarajie nini mwanangu?
Kesho inakuwa ni Tanzania fulani vya Red Eyes ambayo kila mtu kama Mchina. Unajua eh? Yaani mimi mwenyewe hapa ni Mchina, si unaona? Yaani naona kuangalia mbali. Kwa hiyo Tanzania Red Eyes, kwa hiyo wategemee kama kila mtoto mdogo afu kama mchawi hivi ni kesho itakuwa balaa sana. Tutakuwa tumeandaa vitu ambavyo vinachekesha mpaka vinakera. Kwa hiyo itakuwa inatisha sana.
Majina yako?
Mimi naitwa Sabini, Saidi Sabini.
Mwanangu fresh Sabini nani?
Saidi Sabini. Saidi.
Saidi Sabini. Alafu tarehe 27. Mwana kesho tutatisha sana bana, au sio? Fresh mwanangu.
Hapo hapo sana.
E bwana, unaitwa nani mzee?
Kwa majina naitwa Gregory Electricity kwenye mitandao na unavyojulikana hivyo.
Okay, umejipangaje kuhusu kesho?
Kesho nimejipanga fresh sana, nawaambia watu waje kucheka, maana material tunayo, kila kitu kipo tayari, kila kitu kipo kwenye mpangilio, bado tu wao waje Tanzania icheke basi.
Unyama sana mwanangu. Instagram umesema unapatikana kwa jina gani?
Instagram natumia jina la Gregory_electricity.
Okay.
Yeah, hilo ndo jina.
Wewe ni fundi umeme hapo.
Yeah, yes, unajua sisi tukiingia kwenye jukwaa lazima tutetemeshe shoti kila kitu ili kwa ajili ya kuweka watu wapate burudani, wacheke, wa enjoy. Hiyo ndo kazi yetu.
E bwana, unyama sana. E bwana, unaitwa nani mzee?
E bwana, naitwa Mastara Mnyamwezi, jina kubwa, kipato kidogo, kipenzi cha wakubwa na wadogo, shombe shombe la kiha na Kinyamwezi, kijana anayependa sifa kuliko kula.
Hatari sana mwanangu. Kesho wanacheka wacheke.
Bwana, kesho tumejipanga kwanza kuwavunja mbavu kama ilivyo ada yetu. Waga tukoseagi, yani kila kitu kitafanyika pale, yani kila kitu kitakwenda kama jinsi kilivyopangwa.
Town Eastern ni nani mzee?
Yeah. Naitwa Mastara Mnyamwezi, Instagram, TikTok Mastara 41, Facebook Mastara Mnyamwezi unanipata.
Mwanangu tutakutana tena kesho mwanangu. Shout out.
E bwana, kitaumana kitanuka ile mbaya, Mpoki anatupeleka mjini jamani, tumeenda. Tumeshaandaa na swaga kabisa za kwenda town. E bwana, ni mivimbo ile unaambiwaje Tanzania anacheka, stand up comedy na Mpoki.
Wewe unakuwaje mwanangu?
Safi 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 safi. Nakuaje bro?
Mbona umepoa nini?
Hamna kawaida tunasikilizia, si unajua?
Kesho tunaenda
Kesho mapema sana ni saa 12 tupo hapa tunakiwasha moto yani.
mjini, tunaenda mjini, tunaenda kesho.
Mjini lazima tuende. Yani iko wazi yani lazima tuende. Kwa tushafika mjini tunawathibitishia waliopo mkoani kwamba tupo mjini yani.
Au sio? Umejipangaje kuhusu kesho?
Nimejipanga vizuri, watarajie makubwa kutoka kwetu. Njoo na stress zako za Januari tunazimalizia zote hapa Oasis Club.
Kwa hiyo ni unyama sana.
Unyama sana.
Unawaambieje sasa?
Nawaambia wale wote waliopo Dar na ambao wako mkoani wanaweza kufika wafike kwa ajili ya show. Tanzania kesho inacheka kwa pamoja kumalizia Januari ya mateso.
E bwana Shega. Tanzania na Mpoki bwana, kesho ni hatari sana. E bwana, ikuaje?
E bwana, fresh fresh.
Unaitwa nani mwana?
Kwa majina naitwa Mafe au Mafe Neino. Instagram natumia Mafe TZ.
Au sio?
Yes.
Umejipangaje mwanangu kwenye show ya kesho?
Siwezi kusema nimejipangaje, lakini mkija ndo mtajua.
Utarajie nini wa Tanzania?
Hii show kubwa sana, show kubwa sana na tutafanya vizuri mno. Kwa hiyo wewe njoo, alafu ndo utakuja utaonea hapa hapa.
E bwana, unyama ni mwingi bwana. Usiondoke, endelea kubaki kuchill na sisi Ambwene Online TV. Kikubwa usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, utakuwa umetisha. Kule Town Easter nenda kaandika Ambwene Online TV, bila kusahau TikTok andika Ambwene Media, Ambwene Company Limited, Facebook utakuwa umetisha kipande kile pale, sio bana? E bana, hashtag basi.
Bwana, mtu yoyote unaiangalia online TV sasa hivi muda huu, kesho tuna tukio letu hapa tunafanya, tutakuja kucheka na Mpoki. Kwa hiyo chukua familia yako wote, njoni siku mje kuimalizie hapa Oasis Club Village. Asante sana.
E bwana, hatari sana mwanangu, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa 7 Plus.
Kesho watu wanacheka wacheki.
Wewe waje tu, yani usiwaje, yani kesho ni kicheko cha kufa mtu, utakusema Tanzania inacheka basi ndo kesho.
Ndio kesho.
Yeah.
Ulipataje fursa mwanangu kukutana na Mpoki hivi na hivi ukaingia kwenye familia?
Ni shukrani kwanza nitume kwanza kwa baba zangu Kisoli. Yeye ndo alifanya mpango ni contract na Mpoki. Na pia nishukuru Mpoki kwa sababu ana moyo huo wa kusaidia vipaji vya vijana ambao tunachipukia chipukia, yeah.
Kesho watu wajipangaje?
Kesho jipange watu kwa kucheka. Kama mtu una familia yako, uko na bebe yako nini, unakuja mna enjoy of course. Yani ni show itakuwa kubwa, show kabambe sana. Yeah.
Kwa hiyo kule Town East unajulikana kama nani?
Town inajulikana Insta kwa jina la 7 plus underscore. Yeah.
7 plus.
You already know, fresh mwanangu.
Haina noma, haina noma.
E bwana, hii ukiikosa kesho ya tarehe 27 kuna vitu vingi sana mwanangu utakuwa umemiss, au sio bana? E bwana, kwaje?
Fresh kabisa.
Unyama ni mwingi.
Nyama ni mwingi kabisa.
Ulipataje connection na Mpoki?
Mpoki ni mtu ambaye anamfuatilia sana, alafu of course mimi nafanya watu baki pale, kwa hiyo na yeye anatuona, anatufuatilia, kwa hiyo ilikuwa rahisi kuweza kucommunicate naye, kufanya naye kazi.
Instagram unatumia jina gani?
Instagram natumia MCKV616.
Okay, kwa hiyo ni unyama.
Watu waje waangalie vichekesho, tutachekesha kiprofessional zaidi.
Sasa Watanzania wa Red Eyes wajiandae kwa nini?
Watanzania wa Red Eyes wajiandae kupona macho kwa sababu tutakuwa tunachekesha alafu na macho yanapona.
Macho yanapo. Mwanangu umetisha sana bana.
Kwa hiyo unyama ni mwingi sana. Yaani hii saa ya kukosa kwa sababu kuna vitu vizuri tumeandalia, kuna surprise, kuna vitu vipya. Yaani kuna vitu umeona unasema ah, kweli hawa vijana wamejipanga. Yaani tusiongee sana, watu wafike tu wenyewe waje waone kazi, waone vijana ambao tunafikiria nje ya boksi.
Nje ya box pale ambapo wewe umeishia kufikiria, watu wao wanaanzia pale, alafu kila kitu kinakuwa hakika bana. Mimi naitwa Wiz wa watu. Wanakuambia wenge sometimes ndo chale, au sio bana? Kwa hiyo mwanangu we, unaitwa nani mwanangu?
Anaitwa Venus hapa.
Venus, okay. Kule Instagram unatumia jina hilo eh?
Hivyo hivyo Venus.
Venus. Kwa hiyo mtu akiingia Instagram anakukuta kwa jina hilo.
Yeah. Yeah, ananikuta kwa jina hilo Venus.
Mwanangu, ilikuwaje mpaka mkakutana Mpoki?
Mpoki ni kwenye shows tu tofauti Dodoma, Dar, kwenye kufanya fanya shows nilikuwa na kiongozi wangu Kisoli, then ndo akani connect na Mpoki.
Kwa hiyo Watanzania kesho kwenye Red Eyes wajiandae na nini?
Wajiandae kucheka, show itakuwa nzuri.
Wajiandae kucheka.
Yep.
Mwanangu nikwambie mzuka basi mwanangu.
Haina noma.
Kesho tutairudia hii.
Haya, fresh baba.
Fresh mwanangu, haina noma. Eh bana, washikaji siku hizi kitaa wananenepa tu, alafu madeni wanayo kibao. Mwanangu mimi nikwambie hizo ni ishara za dharau. Sasa tarehe 27 msimu fulani hivi wa Red Eyes, macho yamekuwa mekundu, lakini kupitia kesho, yani tarehe 27 mwezi huu hapa kesho kupitia siku ya Mpoki, Tanzania itasimama, itacheka sana, kwa hiyo na watu watapona macho. Kwa hiyo ukitaka kupona macho bwana, siku ya kesho ndo siku yenyewe bwana. Hii ni hospitali tosha. Kwa hiyo watu watakuwa wanapagawa na Mpoki, alafu wanafurahi wanacheka, company fulani hivi bwana, alafu watu watakuwa wanapona macho. Fresh, mimi naitwa Wizi wa watu, lakini pia kwa wasafirishaji wote wa mizigo kutoa bandarini, basi Ambwene Cargo yupo kwa ajili ya wewe hapo. Royce, na mimi naitwa Wizi wa watu, nyaya fulani ya short, sauti ambayo haina spare. Nyuma ya kamera mnyama fulani anaitwa Eli Mnyama, hatari sana. Woo!